Hili la kweli katika ulimwengu wa roho. Na ukitaka ujue, usikae sawa na connection ya madhabahu na mbingu, alafu uende kuwakemea hawa akina mapepo, ndio utasikia kinachosema. Nilikuwa nasikia kitu anasema, aliulizwa, "Wewe huyo jamani wa wapi? Naye ni mwenzenu." Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, a a, connection. Sema connection. Sema connection. Ukitaka kwa mfano, sauti ya mtumishi wa Mungu Gwajima, Mungu alimpa neno la taifa la Tanzania. Mzee Kakobe ni kama amepoa, usikosema amepoa, hapana. Wale kuna vitu walivyopewa hawajapoa, na unaweza ukasema hajakuona mahali akifika akisimama madhabahuni akasema, Bwana, wote ambao wako kinyume na mimi piga, utapigwa. Haleluya. Sijui unanielewa. Ukitaka ufanikiwe kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inasema panda mbegu, fanya connection na hiyo madhabahu, kwamba huyu mtu nikifanya connection kwake nitapata nguvu. Haleluya! Hayupo awezaye kuzidi mkufunzi wake, hayupo. Never happen, haiwezi tokea. Mafanikio yako, hebu tazama bahari yako ni nini? Unasikia anaposema bahari ya Shamu. Unajua kuna kitu nikuulize kitu kimoja, sio mambo mazuri yanatokeaga kwenye vitu vizuri, kwenye vitu vizuri tu, hapana. Kuna wakati mwingine kwenye vitu vibaya kunatokea kitu. Anasema katikati ya mzoga kukatokea nini? Asali. Katikati ya nini? Kwani mzoga ni mzuri? Inzi wako pale, lakini badala ya inzi akatokea kwa si kila kitu kibaya hakiwezi kutoa kitu kizuri, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli wakakutana na bahari. Wewe ukutane na bahari eh? Ukutane na bahari eh? Si hata michango tu nani bahari yetu, michanga spika eti majifu si ni bahari. Hawakukimbia, nisikilize. Mwambie Bwana, tengeneza njia katikati ya nini? Maana ng'ambo. Hebu sema ng'ambo, fanya hivi ng'ambo, sema ng'ambo yangu kuna afya njema, kuna uzima, kuna gari langu, kuna kiwanja changu, kuna nyumba yangu, kuna uzima wangu, kuna elimu yangu, kuna pikipiki yangu, kuna baiskeli yangu. Yesu, tengeneza njia. Kwa kuwa umeniweka huru, nitengenezee njia. Sema tengeneza njia, alafu mchapie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Hivi ni saa ngapi kwanza? Nipe muda tuone, nipe muda tuone. Haleluya. Wewe wengine wamesema aliguswa na radi. Sasa wewe huwezi kuona leo ni siku ya furaha. Leo siku ya furaha jamani, amen. Mungu amenituma tufanye operation hiyo. Na Mungu ameshafanya, lakini nataka nikwambie tu neno moja kwamba mwambie Bwana, tengeneza njia katikati ya bahari yangu. Mwambie Mungu, tengeneza njia katikati ya safari yangu, kwenye bahari hii ambayo iko mbele yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba msomaji wa haraka haraka nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa sita. Haraka sana, yaani soma haraka, nitaka nieleze tu, lakini soma. Mapinduzi ni lazima kwenye ulimwengu wa roho, ili ufanikiwe, mapinduzi ni lazima. Haleluya!
Amen.
Ili umiliki mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho ni lazima, haijalishi yanakuja kwa mfumo upi. Matendo ya Mitume 17 1 hadi 6.
Wakiisha kupita katika Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesaloniki,
Yes.
ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Hapo Thesalonike palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
akaingia mule walimo,
akaingia mule walimo,
akahojiana nao kwa maneno Ya maandiko
Akahojiana nayo kwa maneno maandiko Kwa sabato tatu.
Sabato 3.
Sema sabato tatu. Maana yake Waislamu wanasali Ijumaa, wa Sabato Jumamosi, na sisi Jumapili. Zimekuwa ngapi hizo? Haijaanza leo. Haleluya. Ehe.
Akiyafunua na kuyaeleza ya kwamba
Akiyafunua maandiko na kuwaeleza ya kwamba
ilimpasa Kristo kuteswa
ilimpasa Kristo kuteswa
na kufufuka katika wafu,
na kufufuka katika wafu,
na ya kwamba Yesu huyu
na kwamba huyu Yesu
ninayewapasha ninyi habari zake
ninayewapasha ninyi habari zake Ndiye Kristo.
ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini.
Pale alipotaja hayo, kuna watu miongoni mwa wale watu waliokuwa kwenye ile sinagogi wakaamini,
wakashikamana na Paulo
wakashikamana na Paulo na Sila
na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana na wanawake wenye cheo si wachache.
na Wayunani waliomcha Mungu wengi wenye cheo walioajiriwa Alafu baada hapo ikatokea nini?
Na Wayahudi wakaona wivu,
Wayahudi wenye yale masinagogi, wale wenye dini wakaona wivu.
Wakajitwalia watu kadha wa kadha,
Wakajitwalia watu kadha wa kadha
katika watu ovyo wasio na sifa njema,
katika watu ovyo wasiokuwa na sifa njema, wale watu wabaya, wavuta bangi na kadhalika.
Nao wakakutanisha mkutano,
Nao wakakutanisha mkutano, wakakutana pamoja,
wakafanya ghasia mjini,
wakafanya fujo pale mjini ili Paulo waache kuhubiri Injili.
Wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni.
Ya Asoni.
Ya.
Yason.
Wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa
Wakamkokota.
Wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika na huku nako.
wakisema, Mchapie Yesu makofi mazuri, haleluya. Leo ni tarehe 1 na ndilo andiko tunakwenda nalo. Kichwa au ujumbe wa mwezi huu wa tatu unasema walioupindua ulimwengu wamefika na huku nako. Yaani useme hivi, niliyeupindua ulimwengu mimi, sema mimi, ni lazima nipindue ulimwengu, ni lazima nipindue ulimwengu.
Mimi
Nenda ukafanye kazi mwezi kufikia mwezi wene uwe na ushuhuda kwamba mwezi huu ni kipi Mungu amekifanya kupitia ujumbe huu, ya kwamba waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Kuna mambo hayajahubiriwa hapo Masumbwe, haleluya. Kuna injili haijahubiriwa hapo Masumbwe, kuna biashara haijafanyika hapo Masumbwe, ipo business haijafanyika Masumbwe, yapo maduka hajafunguliwa Masumbwe. Wapo watu wanakuja na unaweza ukafungua hiyo biashara, unaweza ukaihubiri hiyo injili, unaweza ukafanya hiyo kazi ya tofauti mpaka watu wasimame wako. Hakuna maduka ya jumla ya kutisha. Inawezekana ni wewe, na wewe inawezekana. Pokea hili neno, pokea huu ujumbe kwa jina la Yesu. Nenda ukatengeneze mazingira vizuri, fanya kazi kwa bidii, jiungamanishe na Mungu. Hata kama waone wivu, wewe piga kazi. Hata wasema watakuua, wewe piga kazi, maana uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Huyu Yesu anayekupasha habari leo yuko ndani yenu unaoishi. Mchapie Yesu makofi mazuri, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna gari halijanunuliwa linalotisha Masumbwe, haleluya. Lipo gari halijanunuliwa ambalo linatisha nini? Upo ukumbi wa injili hujajengwa unaotisha katikati ya Masumbwe.
Ipo shule nzuri haijajengwa katikati ya Masumbwe inayopindua shule zingine bado haijajengwa. Kuna hospitali haijajengwa, kuna maabara haijajengwa inayotisha Masumbwe, inayoonyesha mapinduzi haijajengwa. Hiyo maabara watu wataenda, watapimwa kawaida, watapimwa na kiroho. Wapo watasema hakika hii maabara ni ya tofauti. Kwa nini? Ni kwa sababu inapindua Masumbwe. Hey, sijui kama unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Usitoke kwenye maono yako, usitoke kwenye mipango yako, usijitazame ulivyo na 1,000 ulionayo. Hiyo 1,000 inaweza ikatengeneza makuu. Yapo mabilioni kwenye kichwa yako, hebu yatoe kwenye kichwa, yalete kwenye mikono, kwenye utendaji, alafu kisha uthibitishe kwa watu wengine wayaone. Mwambie jirani yako, acha uvivu. Haleluya! Haijalishi kiroho, kimwili, ukiona kuna watu wameona, hata kama ni wa kanisani, amekuonea wivu, wewe jua kuna jambo umelifanya la mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha kuhubiri, wana masinagogi, wana misikiti na Sila walipoingia Tesalonike ile siku ya Sabato, wakaingia kwenye sinagogi ile. Paulo alipoyafunua yale maandiko, wale watu wenye vyeo vya kanisani, watu wenye vyeo vya hospitalini, vyeo vya aina yoyote katika nchi, wote wakawafuata akina Paulo, wakaachana na hawa wakurugenzi wa dini, wakafuata waliopindua ule ulimwengu. Haleluya, haleluya! Sijui unaelewa mtu wa Mungu, hivi unaelewa vizuri? Yaani kabla hawajaingia Tesalonike walisikia habari kwamba kuna watu wanafanya mapinduzi.